Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Wiki jana tulizungumza kwa kirefu hofu inapomjia binadamu inafanya mambo gani mpaka ikamharibia mambo yake yote. Tukaeleza katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyoieleza hofu, na ikawa katika mitihani hofu ikawa ndicho kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alichokieleza katika mitihani yote, mitihani ya kuondokewa na watu, mitihani ya kuondokewa na mali, kuondokewa na mashamba, yote Mwenyezi Mungu hakuona uzito katika mitihani ile isipokuwa akaitanguliza hofu. Akaeleza ndani ya kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirini. Tukaieleza ili kuchunga wakati, kitu gani hofu inamfanya binadamu mpaka Mwenyezi Mungu akaitanguliza kitu cha kwanza katika mitihani kwa hofu ni mtihani mkubwa. Tukaieleza sababu 11 hapa tukazitaja, ambazo sababu zile zinafikia binadamu mpaka kumparalyze, awe ni binadamu hatambuliki kwa sababu ya hofu, fear. Halafu tukaeleza remedy yake ni kitu gani, ufanye nini wewe mpaka huno ugonjwa ambao wa hofu wewe ukuepuke. Tukataja sababu moja ili kupitia pitia wale ambao walikuwa hawako last week wajue mahali gani tumefikiria. Tukasema remedy ya kwanza ni face your fears, ikabili ile hofu yako, kile ambacho wewe akiogopa wewe kikabili. Naogopa kwa mfano, mimi nina swali nitaka kuenuka kwenda kumuuliza mwalimu wako, uko ndani ya class, kuna kitu cha kuzuia wewe usende ukauliza lile swali, ambapo swali lile pengine lingenufaisha kila mmoja pale, lakini hofu inakuzuia wewe, inakufanya unakuwa na kichwa kikubwa. Kutatokezea nini ukienda ukimuuliza mwalimu wako hakijulikani. Tukaieleza utafanya vipi, tukatoa mifano vile vile. Leo tutaka izungumza hofu, dawa yake haswa ni nini? The ultimate remedy. Haina njia nyingine yoyote zaidi ya hofu, njia hii ambayo tutaizungumza leo. Naomba tuwe pamoja tuangalie ugonjwa huu wa hofu twaweza kudestroy vipi ndani ya nyoyo zetu. Yasema, fear knocked at my door, faith answered. Halafu maliza, finds no one. Ina maana gani hii? Kicho hofu kimegonga kwenye mlango wako, faith yako ikasimama, imani yako ikasimama thabit kabisa. Iliposimama imani yako, Lile ambalo ulikuwa ukiliogopa walitafuta haliko. Sasa lazima leo tufafanue ni imani gani ambayo wewe utakuwa nayo imani ile, ili fia ikibisha mlango wako ile fia ipotee. Ni imani aina gani? Uwe ni mtu wa aina gani wewe ambapo hofu ikikutembelea ibishe ndani ya mlango wako, uwe na imani ya sampuli gani? Sasa leo mwanzo tutahitaji hino imani. Ni imani gani ambayo hofu itarudi nyuma iwe haina mahali katika moyo wako? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi alaziz, Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye kitabu chake aieleza hawa mtu mwenye imani ni mtu aina gani? Asema innamal mu'minuna, hakika wale wenye imani, mpaka imani hino hofu ikibisha irudi ende zake. Mwenye imani anakuwa na 5 qualities, anakuwa na mambo matano. Akiwa nayo mambo haya, jazakallah, akiwa nayo mambo haya, hofu ikibisha itakwenda zake. Akasema innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Huyu mwenye imani ambaye mpaka hofu ikibisha kwake, akitajiwa Mungu, roho yake, moyo wake unatetema, anafanya hofu akitajiwa tu Mungu tu basi, ye moyo wake una tremble, unafanya wasiwasi. Hiyo ni ya kwanza, mambo matano. La pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Jazakallah khairi. Akitajiwa aya zetu imani yake yazidi. Akisomewa Qur'ani, lolote atakalolisoma ndani ya Qur'ani, moyo wake unazidi kuwa na hima. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Na kwa Mwenyezi Mungu anasubmiti mambo yake yote, anamwachia Mwenyezi Mungu. Yeye anafanya wajibu wake, kama ni kazi, kama ni kusoma, unafanya wajibu wako, unatekeleza hima yako katika kila ambalo wewe walitaka, lakini mwisho wake unasema ufawidhu amri ila Allah, mimi nakuatia wewe Mwenyezi Mungu. Hilo ni la tatu. La nne, alladhina yuqimuna salati. Huyu sasa swala zake azisimamisha. Kusimamisha swala ni kuswali kwa ule wakati wake, si kuswali upatapo nafasi. Ni swala mwadhini, ukiadhini wewe tayari ulilonalo lolote wewe watupa, ndiko kusimamisha swala. Wa alaikum salam wa rahmatullah. La tano, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na walilonalo kitu alichonacho wanatoa. Sasa mara nyingi katika ulichonacho inafasirika shoti pesa. Hii mara nyingi ukitaja kutoa, kutoa ni senti tu. Waweza ukampa mtu senti usimsaidie, kama una idea ukampa yule. Waweza kumsaidia mtu si kwa pesa, ukamwonyesha ndia hino sio, pita ndia hii, zaidi ya kumsaidia kabisa katika maisha yake. Umeondoka hapa, kuna kitu kimoja tu umekipata wewe, ukaenda kafanya nini? Ukaenda ukakitoa na wewe, mimi ninapata faida kadhaa kadhaa kadhaa, na wewe ukaenda ukaitoa. Sasa katika kule kutoa Ndiko anakozungumzia Mwenyezi Mungu, ni ilmu, ni idea. Leo mliletwa hapa nyinyi, wengi wenu kuna waliowaleta hapa. Omi the kids, sadaka amefanya hii. Ule wakati wenu ambao kuwa mara nyingi anazungumza ungekuwa umepotea bure. 45 minutes tu umewata kila kitu. Sababu ya kuwaleta hapa, kuna mtu alitoa sadaka, hii ni sadaka kwake. Kuna bwana mmoja safari moja katika kusafiri alikaa na mtu wangoja treni, wakakaa na kijana mmoja barobaro, wankaa wangoja treni wasafiri. Kama bado dakika 10 tu ile treni itakuja ili wapate kuondoka. Akakaa na yule bwana akampa maneno ya wisdom, maneno ambayo yana busara, yatamsaidia katika maisha yake. Hawa watu wakaingia ndani ya treni wawili, wakasafiri, huyu akenda njia yake, huyu akenda njia yake. After 18 years huyu kijana akaja akamuone yule bwana alompa advice that day, miaka 18. Akamuuliza, wanikumbuka mimi? Akamwambia sikukumbuki. Kwisha kumfahamisha, akamwambia sikukumbuki. Akamwambia kuna wakati mimi na wewe tulikaa twangoja treni siku kadhaa, mwezi kadhaa, wewe ukanambia kitu kadha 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 kadha. Sasa leo nakufuata nikuambie, nilikuwa hata sijui nitakupata wapi. Wewe kuniwata dakika zile, it was turn around ya maisha yangu. Maisha yangu yote yaligeuka kwa zile dakika 10 nilokaa na wewe mimi. Hii sadaka. Kwa hivyo hizi quality 5 wewe ukiwa nazo, mlango wa fear ukibishwa mlango, fear imebisha kwako, fear itapotea. Haiwezi kukaa kwako ikiwa una quality hizi za imani 5. Sasa lazima tutoe sababu ili ndio tu connect, tuweze kufahamu kama kichwa kikibisha, faith ikijibu, ile inaondoka. Hakuna mahali kwengine mimi naweza kurifaa. Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake kitukufu, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Asema katika hivi visa vya mitume kuna ibra kubwa kwa watu, alaikum salam, kwa watu wenye akili. Hizi si hadithi Mwenyezi Mungu anzipanga, anzitunga, zina ibra kubwa sana ndani yake. Hakuna mahali tuweza kuanzia. Tutamwanza Nabii Musa. Vipi mlango ulibishwa wa fear kwake, faith ikajibu, halafu hakukupatikana ile fear ikaondoka. Tunajua vizuri Qur'ani sehemu nyingi zimemtaja kiumbe huyu mtukufu Nabii Musa, na he had a very difficult time katika mitume ambao followers wake wamewapa very good, very hard time. Mmoja ni Nabii Musa. Omi anaambia ametajwa mara 36 ndani ya mswahafu. Jazakallah khairi. Mara 36. Hebu tutizame atatupa ibra gani huyu Nabii Musa. Apart kuwa yeye apawatabu na Firauni, wale wale wafuasi wake Banu Israili, they were very difficult people. Sasa hebu tukieleze kisa chake kidogo, tufike pale mahali ambapo tupataka sisi.
Firauni ni kiumbe jahili, kudai mpaka kusema yeye ni Mungu, tena ni Mungu, he's the senior God, ana rabbukumul a'la. Kama we una Musa, una Mungu wako, basi mimi juu yake huyo Mungu. Huno ni ujahili. Haki inamjia hakuweza kuifuata. Halafu on top akiwaadhibu hawa Banu Israili, adhabu ilifika mpaka kuwaua watoto wake, watoto wa kiume. Ukiwa mwanamke tayari ana mimba anakuwa registered. Hapa hospitali zetu daktari anakuambia wewe mwezi fulani, wewe ndio tutaraji wewe utazaa. Sasa yeye huku sisi tutaraji tutapata mtoto, wale wataraji sasa mtoto wao siku ndio siku ya kuuliwa, na yuwauliwa na mama akiona hapo. Ilifika daraja adhabu iliyopita mpaka kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu akaja akampa wahi, sasa imefika daraja, wewe ondoka, hama Egypt. Sasa tumwelezee kidogo huyu Firauni katika ule upumbavu wake alikuwa ni mtu aina gani? Yasemekana Firauni alikuwa katika enzi, kiti chake cha enzi, akishakaa hivi yeye ana bonge la kioo pengine zaidi ya ule mlango, kiko mbele yake kule. Sasa huyu ajaye nyuma huku, yeye aona tabu kwa kuwa ni Mungu, kuzunguka hivi atizame nani ankuja, yeye akimwona kwa kioo. Safari moja Iblisi akajigeuza kwa umbo la binadamu, akaja akatokeza ghafla. Akitokea ghafla, Firauni akamwona huyu. Akimwona Firauni akauliza, nani wewe? Akamwambia mimi fulani. Firauni akamwambia, mbona mimi sikujui wewe? Huyu Iblisi akamjibu asema, maajabu leo Mungu kusahau waja wake. Sasa alikuwa na upumbavu, haki hataki kuiona kabisa. Sasa akaja akapawa wahi, lazima aondoke. Nabii Musa lazima ahame na Banu Israili wote. Akawatukua, wakaanza kujiandaa kuondoka. Wakaondoka. Firauni akapata ule ujumbe. Firauni akasema, this time natoka mwenyewe, hawakuwamaliza sasa. Akatoka yeye na jeshi lake. Nabii Musa akawatukua watu wake, hawajui wenda wapi, ni wahi ya mpawa waondoke pale. Akawatukua mpaka River Nile. Wakifika pale, watu wake wakamwambia Nabii Musa, Qur'ani yetu pakielelezwa sema, falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Wamwambia Nabii Musa, walipokuja kutana sasa, wawaona banu wale Firauni na jeshi lake laja, na wao sasa wako ana kwa ana, sasa hawana tena pa kukimbilia. Wamwambia Nabii Musa, mbio zote ulizotutoa sisi, kumbe hajatuleta hapa. Inna la mudrakun, tushangamia sisi. Fia sasa imebisha kwenye mlango wa nani? Wa Nabii Musa. Nabii Musa waambia nini? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, haivi kabisa hivyo mnavyofikiria, mimi na Mungu wangu yeye ataniongoza. Hakuambia tuna Mungu wetu sisi, manake imani zao bado ilikuwa dhaifu kabisa.
Akasema mimi nina Mungu wangu, huyu Mungu mimi atanionyesha ndia. Akapaa wahi, akaipiga bahari, bahari ikapasuka, wakaanza kupita. Firauni kuona vile, bila kuzingatia, bila kufikiria, tangu lini huu mto mimi niko siku zote sijauona kupasuka, sijauona kutoka ndia, watu wakapita hivi. Asema fuata, hakuna kurudi nyuma, ngia nina. Wakangia ndani ya mto wote wakaghariki. Sasa ametupa ibra gani Nabii Musa? Wa alaikum salam. Utakapofika mahali uone sasa huna ndia tena, wewe umefanya bidii yako, kila ulilofanya bidii ushamaliza wewe. Sasa utumie mwito alioleta Nabii Musa, useme mimi na Mungu wangu, inna ma'iya rabbi sayahdini, nivue hapa, mimi nakutumaini wewe tu, mimi hapa nivue. Fia itaondoka. Lolote ambalo wewe limekusumbua, pengine hujui ndia ya kupita tena, hili uliweke ndani ya maisha yako, kwa kuwa wewe una Mwenyezi Mungu. Sababu hana sababu, yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe ni sababu, atakuonesha pa kupita. Hivi ndivyo ilivyo. Wewe, when fear knocks at your door, uwe na imani ile ambayo tumeizungumza, utakuta lile uliloliogopa haliko. Kile kicho ambacho wewe kinakusumbua, ambapo mara nyingi tutakuja tuizungumze mpaka kwenye mitihani. You do your best. Wasoma wewe, umefanya bidii mpaka masaa 4 usiku, lakini siku ya mtihani ikifika, tushaizungumza pale, sasa kuna kuja hofu, hakuna la kusema lengine isipokuwa mwambie Mwenyezi Mungu. Useme kwa dhati ya roho yako, kwa kuwa hapa sasa inna ma'iya rabbi sayadi, hapa atanionyesha ndia tu. Kwa hivyo hino ndio hali ya wewe kuikonka fia yako. Sasa visa ni vingi vya mitume ninaviandika, lakini kwa ajili ya wakati nataka taja mimi, ikiwa hino mipaka ni mitume tu kujibiwa dua zao, au sisi pia twaweza kufika daraja na si dua zetu zikajibiwa. Swali hii hakuna atakayejibu isipokuwa ni mtume mwingine, nabii mwingine mtukufu, Nabii Yunus. Mwenyezi Mungu amsimulia ndani ya Qur'ani, asema wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wakadhalika nunji lmuminin. Asema kumbuka Nabii Yunus alipowalingania watu wake akakata tamaa, akatoka kuwakimbia. Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akenda akamizwa kwenye tumbo la teba. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Mtihani huu yuko ndani ya tumbo la teba, yuko kwenye kiza cha bahari, Kiza cha tumbo, kiza cha usiku, amlingania Mwenyezi Mungu, inni kuntu minadh-dhalimin, mimi ni katika walodhulumu nafsi zao. Mwenyezi Mungu akamwambia fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunji lmuminin, tukamwondosha ile mateso aliyokuwa nayo ndani ya lile tumbo. Asema namna hino, atakayeleta dua hii mimi nitakuwa na nafasi ya kumwondoshea dhiki zake. Kuna dua leo nilikuwa nimeziprint ili Nabii Yunus atupe kumbukumbu, lakini kwa bahati mbaya yule ambaye amepawa dua zile naona mpaka sasa hajazileta, lakini zishakuwa printed zilikuwa. Sasa katika kutamka shoti uamini ndani, lolote ambalo wewe walitamka ndani lazima uwe na imani vitakuwa vile ambavyo wewe waomba. Kama kila siku huzungumza udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, wewe pale unapomuomba Mwenyezi Mungu uwe na yakini kwa Mwenyezi Mungu atakujibu. Isiwe wazungumza kwa mdomo lakini ndani uko vingine, litakuwa kweli? Hakuna kitakachokuwa. Nitawapa kisa mimi, hichi kisa kimetokezea kweli, lakini ni kisa cha kutekesha. Imetokezea safari moja Mwembe Tayari pale, bana hawa waganga wa kienyeji hawa wanauza vile dawa zao kudanganya watu. Sasa anatoa mitishamba ile, watu wamemzingira pale, watu 20 30, anatoa, naambia ona hii dawa hii, ikiwa una homa sijui kuona nini, fanya kadhaa. Ikiwa wewe mtu wako ampotea, hii kifikiche hichi, atakuja yule mtu tena. Ikizidi sana hata ukashikwa na polisi, wewe kifikiche tu hichi. Hajamaliza hivyo, polisi hawa ndio. Wewe unafanya nini hapa? Maneno ya kipuzi puzi, vupa katiwa ndani ya gari. Pick up yaondoka sasa, yuko nyuma yeye sasa. Hawa aliokuwa akiwadanganya sasa wamwambia yeye, kifikiche, kifikiche. Hicho ulichokuwa ukitupa sisi hatukuoni kikutoe sasa. Sasa azungumza kitu lakini ndani yuko vingine. Ni habari tu hapa watu. Lazima lile ambalo wewe waliamini lazima litatokezea vile ambavyo wewe waamini. Nia yako itakavyokuwa nzito ndivyo vile matokeo utapata pale. Sasa ikiwa wakadhalika nunji mu'minin, hivi ndivyo tutakavyowaokoa waumini. Any kind of fear wewe utakayokuwa nayo, pako pakulekea wewe. Utakapolekea pale, fear yako itamalizika tu. Kila hofu utakayokuwa nayo wewe, hofu ile haiwezi kupambana na imani yako ikiwa uko thabit. Mwenyezi Mungu azungumza ndani ya kitabu chake kitukufu, waman yattaqillaha. Kwa kizungu ukifasiri, he who fears Allah, hofu yako wewe iwe ni kumcha ni Mwenyezi Mungu. Waman yattaqillaha, tukisema Kiswahili anayemcha Mwenyezi Mungu, lakini hofu yako iwe ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kuna nini kitatokezea? Yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu katika kila sononeko lile, dhiki zako zote Mwenyezi Mungu atakuondolea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu, mimi nitakupa riziki Ndiye ambayo huifahamu. Twarudia tena, riski it doesn't have to be finance, pesa. Mimi nitakuelimisha wewe kila ambalo wewe unasononeko nalo, I will provide you provided you fear Allah. Wewe Mwenyezi Mungu umweke mbele kabisa. Na mimi nikizungumza hivi nazungumza with confidence. Mahali utakakofikiria wewe ukamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa, swala zako, wazazi wako wewe wawatui kiwango gani? Kila siku huzungumza mimi katika taa ya kuwatii wazazi wako, you are worshiping walimu wako waliokuzidi wewe, unakuwa mtuifu kwa wao. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah, yoyote atakaye submit moyo wake kwa Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu atakutosheleza wewe. Mimi nikizungumza hivi, vijana pengine nyote hapa katika kusoma munipita pali kubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu amejalia pengine katika moyo wangu, katika kila lile mfundo nililokuwa nalo mimi, Mwenyezi Mungu alioniondoshea, kwa sababu condition ni hiyo moja, tukumcha Mwenyezi Mungu. Usijitizame wewe umesoma kiwango gani, usijitizame wewe uweza wako ni wa kiwango gani, ukaona mambo yako yatakuwa. Condition ni moja tu, mche Mwenyezi Mungu wewe. Yaj'al lahu makhraja waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amri, alitakalo litakuwa. Kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, kila kitu amekikadiria. Kwa hivyo utaona waweza pengine ukajiuliza skuli, wewe umemaliza skuli ukajiona pengine you are nowhere, wewe huko mahali kokote. Mimi nakwambia ngia kumcha Mwenyezi Mungu, uangalie mambo yako yatabadilika kiwango gani. Na katika kumcha Mwenyezi Mungu uangalie faragha yako. Mara nyingi Omi huwa aieleza sisi connection yetu na simu. Simu ina nta mbili, ni kisu, ina nta mbili. Wewe atakajipima uchamgu wako, jitizame faragha yako wewe. Si hapa msikitini, hapa sote twamcha Mwenyezi Mungu, tunkuja kuswali. Kwenye faragha yako wewe jitizame, atizama nini? Ukiwa una guts leo wafungua YouTube mara kwa vitu vya vituko, useme no, pitisha hii, hainifai mimi, it's not my type. Jitie tiki, jitie tiki kama wewe you are among katika wacha Mungu, wewe jitie tiki. Pale ndipo pana mtihani. Simu leo zimedestroy majumba. Simu leo watoto wameacha kusoma. Simu leo zimekuwa mtu kutwa kucha asikiza nyimbo tu. People are making money at your cost. Manake kila subscriber wakizidi, yule atajirika kule. Kwako wewe destroying your life. Ucha Mungu uko hapo. Nyingine Mwenyezi Mungu azungumza asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Hizi ndio benefit za wewe kumcha Mwenyezi Mungu. Ukimcha Mwenyezi Mungu mambo yako anayafanya mepesi. Vijana muna mitihani, muna mitihani mikubwa. Kuna wakati utakuja pata nafasi kwenda kusoma nje. Tuna cases kila siku zinatujia. Siku nyingine Jamali ashasimama hapa akaeleza experience ukitoka nje kuko vipi kule. Kama unaondoka hapa mtupu mtupu, hakuna kitu cha Mungu, hutoboi. Kule ukifika Kuna kitu watu hawajui kama zinaa ni haramu, hawajui kabisa. Kuna watu kule kama wewe wakimbia mambo yale machafu, wastaajabu wewe, watoka nchi gani wewe? Mbona uko hivi wewe? Hii ndio dunia ilivyo leo, uko nyuma wewe. Sasa pale wengi wanarudi, hawatoboi. Mtoto wangu mimi amesoma Malaysia, asema ameona 5 cases za suicide, watu wajitupa. Akiona dhiki kidogo tu, hakuna ucha Mungu, anaskimbia challenges, anajitupa. 5 of them asema amewakuta. Wengine wanakuwa depressed, wanapata homesick, wataka kurudi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ikiwa moyo mwepesi ndani, hujaupa chakula chake, na chakula chake nini? Taqi, uwe mtu mcha Mungu. Qur'ani haikuwati wewe, swala zako. Utakapokuwa na uzito huo, basi dunia yako wewe itakaa sawa tu. Kwa hivyo nyingine ni hilo, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra. Katika kumcha Mwenyezi Mungu madhambi yako pia yafuta, na anakupa ajira kubwa sana. Wewe hutaraji kupata ajira ile. Unakuta wewe katika masomo anakuja mtu anakwambia, ndo mimi subject, mimi maths, mimi niko na very good formula, usitumie hizo wewe. Unashangaa atoka wapi mtu huyu? Hivyo ndivyo ilivyo. Kila kitu chako Mungu anakufanya kiwa chepesi, lakini silaha yako utakayokuwa nayo, silaha ni kucha Mungu tu, na uamini Mwenyezi Mungu kidhati, si kuamini kama kuwazungumza tu. Yuko mbajuni mmoja apenda sana visa vya mabajuni. Alikwenda msikitini akaibiwa viatu. Mwenzake akamwambia, subiri Mungu atakupa, subiri Mwenyezi Mungu atakupa. Akamwambia, nipa hizo zako we, ngoja zangu. Sasa haamini yeye, wanaambia mimi ngoje vya Mungu, mimi siamini kamwe mambo hayo. Wewe wanaambia nini? Kama kweli wewe ngoja wewe kwa Mungu, mimi nivyo hivi vyako. Sasa haitaki iwe wewe wazungumza tu, lazima uamini kwa kuwa Mungu atanipa kweli viatu hivi mpotea, nitapata vingine mimi. Kwa hivyo aya nyingine yazungumza, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Sasa tutakuja izungumza mara nyingi, twasema mimi niko na problems. Mara nyingi wasema mimi nina matatizo, ambapo katika maisha there are only challenges, there are no problems. Hakuna problems isipokuwa ni challenges, na they are there to stay. Atakayefanya, atakayekusoma, atakayetafuta kazi. Mwenyezi Mungu asema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, hakupi jambo ambalo wewe huliwezi. He'll never do that. Kila ambalo Mwenyezi Mungu akupa, ajua you are capable, you are capable, you can handle. Mtihani wote atakaokupa Mwenyezi Mungu ajua wewe waweza, na hakupi usoliliweza. Kivipi? Wewe kwa mfano uko form 1, ukawapawa mtihani wa form 4, hafanyi hivyo, atakupa according vile ulivyo pale ulipo. Kwa hivyo hizi challenges ndio lazima iwe utazikabili ukijua Mwenyezi Mungu ajua kama wewe waweza kukabili mtihani ambao utakuzidi wewe, Mwenyezi Mungu hakupi. Kuna watu katika mabiashara Kuna watu katika mabiashara they lost millions, na ukimwona atembea. Na kuna mwingine tusoma ndani ya magazeti, antupa 5,000, angia anauliza duka hili haziko, ankwenda nyumbani haziko, ankwenda nani, naye afanya kazi polisi, akatukua bunduki akajiua 5000 tu. Sasa kima chake cha mtihani ilikuwa ni 5,000 tu. Sasa kila mmoja ana kima chake cha mtihani, akikupa kitu waweza. Ni wewe ujue kama is a challenge to you, lazima uje ulikabili lile, ujue kama waliweza. Kwa ajili ya wakati, kuna hino sasa tunataka kuzungumza baada kuwa wewe una imani, liwekeni. Baada kuwa una imani kuna mambo matano hapa. Sasa imani yako ushakuwa thabit. Sasa kuna mambo matano hapa, haya yatataka wakati, sipendelee kuyakatiliza, manake kuna madakika madogo, pengine nitatoa nafasi mtu atakuwa aweza kuuliza swali yake, au pengine ana experience ya jambo atakatupa faida na sisi. Tuliamua hivyo, kila klasi yetu watasimama watoto wawili, ikiwezekana hata mtoto mmoja. La kwanza, awareness of the present moment. Hapa hii ni darasa ya peke yake siku nzima hii, utaona kitu gani present moment. Ni klasi yake ya peke yake hii, nikianza kuieleza hii, na sitaki nikatilize. Attitude towards your goal. Una attitude gani katika career yako wewe waitaka, katika goal yako umeset, una attitude gani? Ya tatu, having a sense of commitment. Umejicommit ile jambo, how hungry are you, walitaka wewe. Are you ready to pay the price? Sema yes. Kwa hivyo hili ni la tatu. Ya nne, perceptions of problems as challenges. Mara nyingi twa quit katika yale mambo ambayo twataka, hatuwataki tena sisi kuendelea kwa sababu twaita ni problem. Mimi sasa nina problem na matatizo, na kumbe ni challenges. Kama nilivyotangulia kusema, they are there to stay. Challenges, kama hupati challenges, wewe utabaki kwenye comfort zone yako, hakuna maendeleo tena, manake waogopa kutoka katika a foreign land, ardhi ya pili wewe kufika, wewe waogopa, una remain hapa hapa kwenye comfort zone yako. Tunawakosa watoto madaktari, tumewakosa watoto mainjinia kwa sababu perception yao na attitude yao zote hizi zinakuwa hakuna, mambo ya maisha yao yanageuka na kuwa mabaya. La tano ni patience, the core ingredient. No patience, no success. Kwa hivyo tutalizungumza haya, tushazungumza imani yako, mambo matano, uwe vipi wewe, uwe thabiti vipi katika imani yako. Sasa haya tutakuja inshallah taala wiki ijayo tutakuja lizungumza moja moja, tulichambue ili tujue katika yale ambayo tuyatafuta sisi, tuwe ndani tuko kivipi sisi, ndio yale mambo tuweze kuyatekeleza. Alhamdulillah, mimi kusimama hapa kama ninavyotangulia mara nyingi kuzungumza, wenzangu watoto nyinyi, wengine form 4, wengine wale washafika ma university washamaliza. Jamali, nani uko wapi sasa wewe? Wasoma pa wapi wewe? Wewe ushafika wapi kusoma? Ushamaliza university? Bado? Okay. Mohamed, nyote nyinyi alhamdulillah muendelea, na wengi hapa ushafahamu. Kwa hivyo kama ni knowledge, Basi munitangulia wengi, munitangulia, lakini experience ya maisha yamenisomesha mengi sana mpaka leo mimi nimekaa hapa as a motivational teacher, na nina imani yale ambayo mimi mmesoma, yale ambayo mimi mmepitia, sipendelei upite ndia hizo ngumu mpaka ufike pale mimi nilipofika. In a nutshell, utakuja pata hapa kwenye kibakuli, nitakupa iwe ndio ukatumie. Mimi nilikuwa nikiambiwa shikio liko wapi nikifanya hivi, lakini wewe ukiulizwa shikio wapi, ukishapata hii knowledge utasema shikio liko hapa. Hii ndio nilopita mimi. Kwa hivyo inshallah taala, time hakuna, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata, na nafasi bado iko, pengine ni Mwateomi leo nkuja na mgeni wetu, pengine maybe you can comment anything, ha? Tukukaribisha au yoyote ambaye ustadh nani Jamal, time ndogo kidogo, unataka kuja kuwapa moyo wenzako, anything you have, hey.
Sina zaidi ya kuongeza kwa aliyozungumza ustadhi wetu Babu Ali, kwa kuwa kama alivyotangulia kusema kuwa na experience na pia kusema kwamba tumemtangulia kiilmu, hiyo ni si sawa, kwa sababu kiilmu tuna hakika hatuja kufikia, na ndio maana wewe ndio sote tunkuja hapa kusikiza kupata faida kutoka kwako Ustadh Babu Ali. Na kama alivyozungumza kuhusu takwa, kuna point moja ambayo nataka kuongeza kwamba ni wattaqullaha wa yuallimukumullah, na umuogope Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuelimisha. Mwenyezi Mungu akisha kukuelimisha ndio utapata kupambanua, ndio utapata kujua kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ndio utapata kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukufungulia mambo, ndio utapata kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakaye kukuruzuku min haythu la yahtasib, kwa njia ambazo wewe mwenyewe hukuzitarajia. Sina mengi zaidi ya kusema isipokuwa ni point hiyo tu Ustadh Babu Ali, na inshallah kama Omi atatupatia zaidi, maanake sisi ni wanafunzi sote hapa. Sasa nyinyi ndio wenye kutupatia zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mazungumzo yote yalikuwa mazuri, hatutaki kuharibu, isipokuwa kitu ambacho mimi nitajaribu kusema ni kuhamasishana. Usitosheke kuja peke yako, usitosheke kuja hapa peke yako, mshike mwenzako mkono. Tumetoka kule nyuma kwa sababu ya nafasi ni ndogo, tumepewa nafasi ya mbele kwa sababu tujaze msikiti. So mimi nasema ukija peke yako usitosheke, mlete na mwenzako hapa. Hayo ndo mapenzi ya kikweli. Akupendaye atakushika mkono akutie msikitini. Huo ndo ndugu, huo ndo Uislamu. Hilo la kwanza. La pili, vijana wa boxing kila Sunday tuna mambo ya kusafisha msikiti, na kwa mtu yote ambaye atakuwa free inshallah kesho, I mean Sunday, tutakuwa Masjid Konzi saa 12 tunakutana pale uwanjani pale wa tuktuk, tunafunga safari. Tukianza labda kazi kama hiyo tunaanza kama saa 1. Nasema tuna shida nyingi katika maisha yetu twahitaji sisi, na tuna mambo mingi tunataka Mungu atufanyie, na hakuna kufanywa jambo lolote na Allah isipokuwa wewe uwe karibu na Allah. Yale wewe ukimsikiza Allah na Allah atasikiza yale yako, lakini ukienda njia ambayo Allah haridhiki, basi hakuna kitu utafanyiwa. Kwa inshallah Jumapili saa 12 tukutane mapema, twende tukafanye hiyo kazi inshallah. Najua madrasa zimefunguliwa ambao wako free, inshallah tukutane pamoja.
Naona nitapata dakika 2-3 kwa vile tabaruku inaendelea kugawanywa. Kama tulivyotangulia kusikia hapa ni kuwa hivi sasa watu wengi wanaenda mbele ya haki. Tukilala tukiamka tusikia yule ametuacha. Hivi ni leo kijana mdogo yule ametutupa. Ni kuwa misiba imejaa kwenye majumba. Sasa tuko na ndugu zetu ambao kwamba kwa safari kule wamemkosa baba yao, na Kusema kweli, wa kifo kama hiki kimewagutusha. Sasa ningependa tu niwaambie kwamba kifo ni njia ya haki na hakuna atakayekubakia katika ardhi hii. Sote tuko njiani, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakaye kubakia katika ardhi hii. Muhimu ni sisi ambao kwamba tuko njiani, tumejitayarisha na nini? Tuhakikishe tumefanya mambo mazuri ambayo kwamba yatatusaidia katika njia yetu ya kufika wapi? Ya kufika akhira. Lakini pia tumetakiwa wakati ikiwa tumewakosa vipenzi vyetu, basi tuseme maneno haya. Mtume asema ya kuwa mtu yote ambaye kwamba atapata msiba kisha atakuwa ni mwenye kusema maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Akisema maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi wa Mwenyezi Mungu na sisi sote tutarudi kwake yeye Mwenyezi Mungu. Allahumma, ewe Mola, ajirni, nilipe mimi, fi musibati, katika msiba wangu huu, wakhluf li, na nipe mimi badali, khairan minha, badali ya kheri kuliko huyu aliyeniondokea. Mtume asema guarantee, Mwenyezi Mungu atakulipa kwanza msiba wako, atakupa thawabu, kisha pia atakupa badala ya kheri kuliko yule aliyokondokea. Ikiwa ni baba alikuwa akikupenda sana, utapata mwingine hata kama hakukuzaa, lakini akutizame kuliko hata baba yako. Ikiwa ni mke wako halikadhalika, ikiwa ni mume wako halikadhalika, ikiwa ni ndugu yako halikadhalika, utapata badala ya kheri kuliko yule ambaye kwamba aliotangulia. Kwa hivyo ni vyema sisi tukipata misiba basi tuwe na subra, tuvumilie na tuyaseme maneno haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata inshallah.